Mimi Tabora, ndugu zangu, ninaijua sana sana. Nimepita Tabora zikiwa barabara ni mbovu, kwa sababu waziri wa ujenzi hana tofauti na greda. Greda linapita kwenye barabara chafu, linaitengeneza, ikishakuwa nzuri, greda linazuiliwa kupita kwenye lami. Mimi ninapita, na ndiyo maana ninawaomba ndugu zangu wa Tabora, tukumbuke tulikotoka, mahali tulipo na mahali tunakoelekea. Napenda niwashukuru sana viongozi wa dini na wanatabora na Watanzania kwa ujumla, tulivyoweza kusimama kwa pamoja katika kipindi kigumu cha ugonjwa wa korona. Korona ni mateso, na tulikuwa tumeambiwa tujifungie ndani, hakuna kwenda kumsikitini, hakuna kwenda makanisani. Mwenye bodaboda huwezi ukaendesha, unaipaki nyumbani. Ukiwa mamalishe huwezi ukafanya biashara yako, unabaki nyumbani. Hata kama una mchumba wako huwezi ukaenda ukafunga ndoa, kwa sababu wote mmefungwa pua na midomo, hamwezi mkaongea. Chini ya viongozi wetu wa dini tuliomba pamoja, tumeshinda. Na Tanzania tumekuwa na tabia ya kushinda. Mataifa mengine mpaka leo bado yanahangaika na korona. Tunamshukuru sana Mungu kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa ajili ya Watanzania. Kilichobaki sasa hivi ni kuchapa kazi. Shule zote zilikuwa zimefungwa, vyuo vimefungwa. Leo watoto wetu wanasoma, wanaenda, wanarudi. Ni lazima tumshukuru Mungu, lakini ni lazima tushikamane kwa pamoja, tusiingie tena katika lugha za kuchanganywa. Nimesikia kuna baadhi ya wagombea wanazungumza, wanataka kuanzisha serikali za majimbo. Ile ni dhambi kubwa. Baba wa taifa alipolianzisha taifa hili lina makabila zaidi ya 121. Hakutaka kuwagawa Watanzania, aliwaunga pamoja ndani ya lugha ya Kiswahili. Ukishatengeneza serikali za majimbo, maana yake tuashumu kwamba Tabora lingekuwa jimbo liko pamoja na Kigoma. Ukishakuwa na jimbo la utawala, maana yake miradi yote uishughulikie jimbo. Tutakuwa na majimbo mengine maskini ya kutupwa. Huu mradi wa maji umegharimu bilioni 600 kuleta maji hapa. Tungepata wapi Tabora bilioni 600 za kuleta maji kutoka Mwanza? Inawezekana jimbo la Mwanza nalo lingekataa maji haya mpaka myalipie. Huko ndiko mnataka twende, wana Tabora. Juzi tumetoa pesa kwa ajili ya kuunganisha barabara mpaka Kigoma bilioni 567. Kigoma wangepata bilioni 567 peke yao. Ninawaomba tusije tukajaribu kupewa matumaini ya utawala ambao baba wa taifa aliukataa. Ni lazima tufanye kazi wote kwa pamoja. Fedha zilizoletwa hapa kwa ajili ya maji zimekusanywa, hata wa Dar es Salaam wamechangia, hata wa Arusha wamechangia, hata wa Kagera wamechangia, hata wa Mpanda wamechangia, tukaleta maji hapa. Barabara zilizojengwa Tabora, Tanzania nzima imechangia. Tukianza kuanza kugawanywa sasa, tutaingia kwenye matatizo, na si ajabu tukaingia kwenye matatizo ya vita. Tusikubali sera za wenzetu wanaofundishwa, sera zitakazotugawa. Ulizeni mataifa yaliyo na majimbo, sitaki kuzitaja hizo nchi, lakini ninyi mnafahamu. Sisi tunachowaomba ndugu zetu, tuendelee kwenda na ilani ya Chama cha Mapinduzi, Tutekeleze pamoja kama taifa moja. Hakuna kugawanywa kwa makabila, kwa dini, kwa ukanda. Sisi wote tu pamoja na ni taifa moja. Tanzania oye! Tanzania oye! Tabora oye! Ndugu zangu, nimekuja kuomba kura na nimekuja kuwaombea waheshimiwa madiwani na wabunge. Ninaomba waheshimiwa wabunge wote waje hapa wajitambulishe majina, alafu naomba kura. Taja jina tu na kuomba kura na jimbo unaloliwakilisha.
CCM oye! Naitwa Emmanuel Adamson Mwakasaka, mbunge wa Tabora mjini. Naomba kula kwa Mheshimiwa Rais Magufuli, naomba kula kwangu mimi Emmanuel Mwakasaka, lakini naomba kwa madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye!
Wangapi watampa Mwakasaka? Naomba mniletee Mwakasaka katika jimbo la hapa Tabora mjini. Anayefuata.
Tabora safi! Kwa jina naitwa Hussein Mohamed Bashe, mgombea ubunge jimbo la Nzega mjini. Ndugu zangu wana Tabora na wakazi na wapiga kura wa jimbo la Nzega mjini, ninawaomba kura kwa Dr. John Pombe Magufuli, ninawaomba kura kwa Hussein Mohamed Bashe, ninawaomba kura kwa madiwani wa halmashauri ya mji wa Nzega wa halmashauri ya mji wa Nzega. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Wangapi watampa Bashe? Nileteeni Bashe kwenye jimbo la Nzega. Anayefuata.
CCM oye! Naitwa Hamisi Andrea Kigwangala. Nimesimama hapa kumwombea kura rais wetu na mgombea wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Pombe Joseph Magufuli, lakini pia madiwani wote wanaotokana na Chama cha Mapinduzi katika mkoa wa Tabora. Naombeni sana mtupe kura Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, mimi ni mbunge mteule, kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu ninasubiri kuwapa tu. Ninaomba kura zenu kwa Chama cha Mapinduzi.
Haya, mmemsikia Mheshimiwa Kigwangala anawaombea madiwani na anatuombea sisi ambao bado tunapingwa. Kigwangala oye! Haya, anayefuata.
CCM oye! Tabora mpo? Kwa jina naitwa MAGRETH Mwanza Sitta, mgombea ubunge jimbo la Urambo. Nimesimama hapa kuwaombeni kura kwa kupiga magoti. Kwa heshima naanza kumwombea kiongozi wetu tunayemhitaji sana, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ili awe rais wetu, atusaidie utekelezaji wa ilani ya uchaguzi, nchi yetu endelee. CCM oye! Nawaombea pia madiwani kupitia Chama cha Mapinduzi wanaotoka Urambo na mkoa wote, ili nao tuweze kusaidiana kuleta maendeleo nchini. Na mwisho najiombea kura mimi mwenyewe kwa unyenyekevu, mnipe kura wananchi wa Urambo ili tufanye kazi kwa pamoja kuleta maendeleo nchini mwetu. CCM oye!
Haya, watu wa Urambo, mleteni MAGRETH Sitta kama mbunge wa jimbo, mtampa? Haya, asante sana. Anayefuata.
CCM oye! Mheshimiwa Rais Magufuli oye! Mama Samia oye! Mheshimiwa Rais, mimi naitwa Almasi Maige AK Haya Kuibieda. Mimi katika jimbo langu la Tabora Kaskazini umeweka alama nyingi sana ambazo hatuwezi kukusahau. Bahati mbaya nilichelewa kwenye msafara kuja kueleza uliyoyafanya mengi sana Mheshimiwa Rais. Kura zote kwa Mheshimiwa Magufuli. Nyosheni mikono kura za Magufuli.
Ndugu zangu, na mimi naomba kura ya Kuibieda. Watakaompa kura mbunge Almasi Maige, nyosha mikono. Nawaombea pia madiwani wangu wote 19 wa jimbo la Tabora Kaskazini. CCM oye!
Haya, ninamwombea kura Maige Almasi akaendeleze shughuli katika jimbo